Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you.
Ndo gari ya Lavalava. Lavalava ameingia hapo akiwa yuko na kundi lake tunaliita Bite Gang. Wameingia sasa hivi hapa katika uzinduzi. Hii ni listening party ya pili ya mtu mzima Diamond Platnumz pande hizi hapa. Hizi ni pande za hapa, ni pande za hapa Masaki, maeneo ya Element hapa ndipo Lavalava alipo siku hii ya leo. Ameingia sasa hivi hapa, bado Diamond anasubiriwa. Ni muda ambao anamsubiri Diamond Platnumz. Lavalava ndio hivyo bwana, anapata escort ya walinzi kuingia ndani kama unavyoona bwana, mbavu za watu security wako pale kwa ajili ya kumlinda Lavalava aweze kuingia ndani. So Lavalava bwana anaingia ndani kama hivyo, gari yake iko pale, kijana pale wa kuendesha, kwa hiyo yeye ndo ametulia pale kwa ajili ya kupeleka gari parking. At that time tayari Lavalava ameshapata chance ya kuingia ndani hapa Element, maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam. So hivyo ndivyo hali inavyoendelea. Nadhani mastaa wanazidi kuongezeka, mastaa wanazidi kuongezeka hapa, mastaa wanazidi kuongezeka. Huyo ni Lavalava, Baba Levo yuko ndani, Isa Azamu yuko ndani, bado hapa anasubiriwa baadhi ya watu ambao ni A-list celebrity kama vile wakina Mama Dangote pamoja na Zuchu mwenyewe na mtu ambaye ndiye mwenye tukio lake ya leo, uzinduzi wa First of All EP inaitwa FOA. Tunaelekea huku upande huu huku, tunapoelekea huku bwana, tunaenda kumcheki Mbosso, mmoja kati ya wasanii ambao wapo katika EP ya FOA. Nazungumzia EP ya First of All kutoka kwake Diamond Platnumz. Huku bwana tunaenda kumcheki Mbosso, kule ni Lavalava. Lavalava ameshaingia sasa, huku tunaenda kumcheki Mbosso. Ye bwana amepita huku kimya kimya kwa ajili ya kwenda kuweka gari yake parking. Tunafahamu gari ya Mbosso bwana ni gari fulani hivi, mpira fulani hivi mweupe. Amekuja kuupaki maeneo haya hapa. Nadhani mtazamaji unakuwa unatucheki moja kwa moja. Bila shaka tunataka tupige story. Tunataka tupige story kidogo. Tunataka tupige story kidogo na Mbosso. Kwa sababu Mbosso bwana amekuja huyo hapo. Hii ni gari ya Mbosso bwana kama unavyoiona. Ni moja kati ya gari ambazo watu wameshaziona mara nyingi sana. Hiyo ndo gari ya Mbosso Khan, Muhindi. Bwana huyo ndo Mbosso bwana ameingia right now. Na gari yake ile pale taratibu kabisa, ukichungulia pale kwenye kioo moja kwa moja basi utakuwa unamuona Mbosso akiwa ndani.
Na kama unavyoona hazard zinamulika mulika, ndo Mbosso yuko mle ndani. Mbosso ni msanii mkubwa sana ambaye sasa hivi anapewa heshima kubwa sana pale Wasafi. Na ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, ndio maana Wasafi wanampa kipaumbele zaidi kwamba anaweza kubeba hata ile mikoba ya mwanamuziki Diamond Platnumz pale pindi ambapo Diamond Platnumz atakapokuja kustaafu kwenye huu muziki. Nadhani ishu kubwa mwanamuziki Mbosso ndo atakuwa anaendesha usukani wa mwanamuziki Diamond Platnumz.
Na pia vile vile tumeona Mbosso bwana amepata nafasi ya kuwepo katika EP hii, katika track ambazo zipo bwana, na wasanii pekee ambao wamepata nafasi ya kuwepo katika EP ni Mbosso pamoja na Zuchu. So Mbosso ndo huyo tunamsikilizia Zuchu, hatujajua kwamba naye atakuja kama Mbosso alivyokuja private au Zuchu atakuja kwenye gari ya Rolls Royce pamoja na Diamond Platnumz. Hatujajua anaenda kupaki wapi, ngoja tuendelee kumfuatilia taratibu kabisa. Huku huku tujue kwamba Mbosso Khan anaenda kuweka gari wapi. Labda tunaweza kupata maneno mawili matatu kutoka kwake kuhusiana na EP hii ya FOA First of All. Na pia vile vile tutajua zaidi kwamba anajisikiaje kuwa mmoja kati ya watu ambao wameshirikishwa katika EP hii ya Diamond Platnumz ya FOA.
Bana mtazamaji ambao unafuatilia kinachoendelea hapa Element, ni kama unavyoona shamla shamla za mashabiki na walinzi. Huyo ndio Mbosso, Mbosso Khan.
Naam. Mbosso bwana anadondoka hapa muda wowote kuanzia sasa, kama mnavyoona gari ndo hiyo, taratibu kabisa, gari ndo hiyo hapo. Mbosso anataka kujiachia hapo kiulaini kabisa. Huyu ndio mmoja kati ya wale mastaa wawili kutoka WCB ambao wamepata nafasi, moja kati ya mastaa ambao wamepata nafasi kuwepo katika EP. Moja kati ya mastaa ambao wamepata nafasi kuwepo katika EP. Kuwepo katika EP ya mtu mzima Platnumz Chibu D, Chibu Day. Bwana Diamond Platnumz bwana amepata na Mbosso bwana anataka kushuka hapo. Tunaona kwamba ulinzi ni mzito. In short ni kwamba ulinzi ni mzito. Mbosso ndo kama hivyo mnavyoona hapo bwana anataka kudondoka kuingia ndani hapa Element Masaki jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nadhani leo pia ataachia show exclusively hapa hapa live kabisa na Diamond Platnumz. Mbosso ndo huyo hapo bwana, kama unavyomuona hapo. Mbosso ndo huyo bwana anashuka. Huyo hapo Mbosso amevaa jacket ya kijani. Mbosso amevaa jaketi ya kijani hapo. Lengo ni kwamba aweze kuingia kwenye ukumbi pale kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba mchongo mzima wa EP ya FOA first of all ina take place hapa Kobelo. Naambia
Kama kawa ndugu yangu.
unazungumziaje ujio wa Mbosso kwanza kuwepo? Kwanza kabisa Mbosso bwana yupo katika EP ya FOA. Wewe hili swala unalizungumziaje? Mbosso anapendelewa au ni vipi?
Ukweli ni kwamba pendeleo, ila ni jambo la muda, kila mtu ana muda wake.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa nini hajapewa hii nafasi Lavalava? Tumeona Lavalava ameshaingia na hata mapokezi ya Lavalava yamekuwa tofauti na Mbosso.
Ukiangalia ukubwa wa Lavalava na ukubwa wa Mbosso utagundua wazi kabisa kwamba Mbosso ana ukubwa mkubwa kidogo kuliko Lavalava. Ndio maana mapokezi ya Mbosso yamekuwa makubwa kuliko ya Lavalava.
Sawa sawa. Naam. So ndo kama hivyo ulivyosikia bwana, hao ni wadau. Tuko hapa na P. Bwana, hebu niambie kwa nini Mbosso bwana amekuwa na mapokezi mazito kuliko Lavalava?
Mapokezi ya Mbosso yanatokana na ukubwa alionao kwenye kazi zake ambazo anazifanya, na unapotaja wasanii wa WCB, Mbosso ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao anafanya vizuri pale Wasafi, na ndio maana anapewa kipaumbele kikubwa sana, kwamba ndio maana toka mwanzo nikasema kwamba Mbosso ni miongoni mwa wasanii watakao kuja kubeba mikoba ya mwanamuziki Diamond Platnumz pale pindi atakapokuwa ameamua kustaafu.